Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sisikia amina zenye nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua huyu anayesifiwa sio mwanadamu, huyu anayesifiwa sio jirani yako, sio bosi wako, huyu anayesifiwa ni Yesu. Kama unajua Bwana Yesu ndo anayetakiwa kusifiwa, nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kidogo hata kule mbinguni wamejua hawa watu hapa Sinza Mori wanamjua Mungu anayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nakukaribisha tena kwenye ibada nyingine ya Jumatano. Hebu mkaribishe jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu kwenye siku yako ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kabisa Mungu anapotupa nafasi ya kuja nyumbani mwake, kuna maeneo mengi sana tungeweza tukawepo, si ndio? Tungeweza tukawepo eneo lolote lingine. Lakini ile kwamba Mungu amekuruhusu uje nyumbani mwake kwenye siku kama ya leo, maanake analo neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaamini Mungu analo neno kwa ajili yetu? Amen. Kwa namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa ya kusimama mbele yenu, na naamini kabisa kuna kitu Mungu ataenda kutusemesha jioni ya leo. Kwa hiyo kaa kwenye mkao wa kupokea, kaa kwenye mkao wa kusogea kwenye hatua nyingine ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kwamba unavotoka kwenye ibada ya leo, kama ulikuwa sehemu A, tamani kwamba unapotoka ujione sehemu B. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ulipokuwepo, unapotoka utoke ukiwa kwenye eneo lingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini kabisa Roho Mtakatifu ni mwaminifu na ataenda kusema na sisi kile alichokikusudia. Amen. Leo tutaendelea na somo au series yetu inayosema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Mpe Mungu nafasi nyingine tena. Tulipata nafasi ya kujifunza kwa Jumatano kama tatu, na leo tutaingia kwenye sehemu nyingine sawa sawa na Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Somo letu linasema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Ikiwa leo ni mfululizo wetu au ni series siku yetu ya 4. Kwa tulishajifunza siku tatu. Kwa kama ni mara yako ya kwanza umekuja au unasikiliza online, tamani kupitia kwenye hizi siku nyingine tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu pia atakusemesha sawa sawa na mapenzi yake. Somo letu linasema mpe Mungu nafasi nyingine tena, au kwa lugha ya Kiingereza give God another chance. Kwenye hilo eneo ambalo unatamani kusogea mbele, hilo eneo ulilojaribu sana, ulilofanya kwa nguvu zako nyingi, Mungu ameleta hili somo kwa sababu anatamani umpe tena usukani wa maisha yako, au umpe tena control ya hicho kitu unachokifanya. Ndio maana anasema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Na kuanzia siku ya kwanza tulijifunza kitabu cha Zaburi mlango wa 139 mstari wa 16. Ndio mstari ambao tumekuwa tukijifunza kila wakati. Zaburi 139 mstari wa 16, ambao neno la Mungu linasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Alafu anasema chuoni mwako ziliandikwa siku zote pia zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Maanake hili neno Daudi alikuwa analisema kwamba mimi kama Daudi, kabla sijaumbwa, kabla sijakamilika tumboni mwa mama yangu, macho yako wewe Mungu yalishaniona. Yaliniona kabisa. Na sio tu macho yako yaliniona, lakini kuna kitabu anaposema chuoni mwako ziliandikwa. Tafsiri rahisi ya kile neno chuo ni kitabu. Kwa hiyo kuna kitabu ambacho ziliandikwa siku zote za maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Daudi anasema kuna kitabu kilichoandikwa siku zangu zote. Kwa hiyo msisitizo ambao Roho Mtakatifu alikuwa anatupa Ni anatamani tumpe yeye nafasi nyingine ya kutusaidia sisi kuishi vile vilivyoandikwa kwenye kitabu chetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe yeye nafasi ya kutusaidia kuishi vile vitu vyote vilivyoandikwa, ili tutakapofika mwisho wa maisha yetu, kama Mungu amekupangia uishi miaka kadhaa, utakapofika mwisho wa maisha yako huo umekiishi kitabu chako chote. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema tafsiri rahisi ya kitabu, tafsiri rahisi kabisa, tafsiri rahisi ya kitabu ni mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa kile kitabu tafsiri rahisi ni mpango wa Mungu. Kwa tukaangalia maeneo mbalimbali, lakini pia tukajifunza kwamba mtu yoyote aliyekuja duniani, whether amezaliwa Afrika, amezaliwa Marekani, amezaliwa ndani ya ndoa, amezaliwa nje ya ndoa, amezaliwa kwa situation yoyote. Nakumbuka kuna story moja nilishaisoma ya mhubiri mkubwa sana. Nikikutajia jina lake hapa utamfahamu. Ni mhubiri mkubwa sana duniani. Yeye alizaliwa na alilelewa na mama yake. Kwa alikuwa ni single parent. Mama yake alikuwa ni single parent. Sasa huyu mhubiri ameenda, amekuwa, akaanza kuhubiri, akawa mhubiri mkubwa. Ikafika siku akamuuliza mama yake, natamani nimjue baba yangu. Sasa kila wakati alikuwa akimuuliza mama yake, natamani nimjue baba yangu, mama yake analia tu, hamwambii chochote. Anasema mwanangu hautaelewa, analia. Ikafika siku Roho Mtakatifu akamuongoza mtumishi, mwambie mama akwambie baba yake ni nani, baba yako wewe ni nani. Kwa akamwambia yule mama, baba yangu ni nani, baba yangu ni nani? Yule mama akamwambia, kipindi mimi ninasoma nikiwa binti mdogo, kuna siku nilikuwa natoka shule natembea barabarani, akatokea kichaa, kichaa kabisa. Na yule kichaa akambaka yule mama. Nikikutajia hilo jina la huyu mhubiri utamfahamu mara moja. Akambaka yule mama, na yule mama akapata ujauzito. Kwa akasema sitatoa mimba, nitajifungua. Alivyojifungua, yule mtoto ni mhubiri mkubwa kuliko wahubiri wengi sana duniani. Maana yake haijalishi mtu amekujaje duniani, ile kwamba Mungu ameruhusu mtu aje duniani, tayari kuna mpango, kuna kitabu. Maana yake yule mtoto alipokuja, hata kama baba yake ni kichaa, baba yake ni nani, lakini roho ya yule mtoto ilikuwa ina assignment, ilikuwa ina jambo inalotakiwa kulifanya. Kwa hiyo hata kama mazingira yake yalikuwa ni mazingira ambayo hayapendezi, lakini Mungu alilishikilia neno lake paka alitimize. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu kila mtu aliyekuja duniani anacho kitabu chake na anao mpango mzuri ambao Mungu amempangia. Sasa Jumatano ile iliyopita tulianza kujifunza mbinu ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kumtoa mtu kwenye ule mpango mzuri ambao Mungu amempangia. Shetani anatumia mbinu fulani. Maanake shetani anajua kwamba huyu mtu akiishi kwenye huu mpango kuna eneo fulani atafika. Kwa hiyo kazi yake shetani ni kuhakikisha anamtoa mtu kwenye huo mpango mzuri. Na kitu kimoja ambacho lazima ukikumbuke kila wakati, vita kubwa kuliko yote alionao shetani sio ya kukufanya usiende mbinguni. Yaani ukikutana na shetani, kama ukikutana naye mahali, ukamuuliza vita kubwa sana ulionao na watu, sio ya kuwafanya wasiende mbinguni, lakini ni ya kuwafanya waishi duniani, hata kama wakisema wameokoka, lakini waishi duniani nje ya ule mpango Mungu aliowapangia. Kama akiweza kuacha ukaokoka, utaokoka, lakini kama unaishi nje ya ule mpango, shetani yeye kwake anaweka tiki kwamba huyu mtu kweli mbinguni ataenda, lakini hapa duniani ataishi nje ya kusudi ambalo Mungu alilipanga kwa ajili yake. Kwa hiyo ile Jumatano iliyopita tuliangalia mbinu kama tatu.
Mbinu ambazo shetani anazitumia sana kwa ajili ya kuhakikisha mtu anatoka, mtu ameanza kufanya kitu kizuri ambacho Mungu amemwekea ndani, lakini baada ya muda unashangaa huyo mtu ameacha. Alianza biashara vizuri, afu baada ya muda anaacha. Tukaona hizo mbinu tatu. Sasa leo nataka tusogee mbele kidogo, tunataka tuangalie mbinu nyingine ya nne. Tunataka tuangalie mbinu ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kumtoa mtu kwenye mpango wa Mungu. Na hizi mbinu ni vizuri sana kuzifahamu, kwa sababu ukizijua itakuwa ni rahisi sana kumshinda shetani. Itakuwa ni rahisi sana shetani akija na hizi mbinu, wewe ukagundua kwamba yeye yuko hapa nyuma, kwa hiyo ukapambana naye ili asikutoe kwenye ile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa maana yake usipojua fikra za shetani, usipojua namna shetani anavyofikiri, itakuwa ni ngumu sana wewe kumshinda. Lazima uweze kujua adui yako anawazaje ili iwe rahisi wewe kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie kipengele kimoja. Tuangalie namna shetani anavyotumia madhabahu ya uganga na uchawi. Shetani anavyotumia madhabahu ya uganga na uchawi kwa ajili ya kumtoa mtu kwenye kusudi la Mungu. Namna shetani anavyotumia madhabahu ya uganga na uchawi. Sio kwa lengo la kumuua yule mtu, sio kwa lengo la kumfanya yeye aache kuishi, no. Lakini ni kwa lengo la kumfanya huyo mtu aache hicho kitu ambacho Mungu alikiweka kwenye maisha yake. Na ukinielewa sana leo katika kitu ambacho utakielewa, utaelewa kwa nini watu wengi sana wanaenda kwa waganga. Au utaelewa kwa nini watu wengi sana unashangaa wanalogwa. Unashangaa mtu ameanza kufanikiwa kidogo, alafu unashangaa mtu tu out of nowhere haujagombana naye kaenda kwa mganga. Wangapi tushasikiaga hizo story? Mtu ameanza tu kufanikiwa kidogo, alafu mtu anaenda kwa mganga mwingine. Wangapi tushasikiaga hizo story? Inawezekana ni mdada kapata tu boyfriend wake anakaribia kuolewa, wadada wengine wanaenda kwa mganga. Vipo. Mwingine kafungua frame yake, alafu mwingine anaenda kwa mganga. Tutaangalia kwenye maandiko namna ambavyo shetani anaingia ndani ya hawa watu pasipo wao kujua. Lakini kumbe lengo la shetani ni kuhakikisha huyu mtu mwingine haishi kwenye lile kusudi au aishi kwenye kile kitabu ambacho Mungu amemwandikia. Tufunge macho tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuwa ninajua jioni ya leo kuna mtu unaenda kusema naye. Nami ninaomba katika jina lako ukasema naye sawa sawa na mapenzi yako, ukatufundishe, ukatupe, ukafungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Na Baba Mungu, tunajua kabisa baada ya siku ya leo utaenda kutuvusha kutoka kwenye hatua moja kutuingiza kwenye hatua nyingine. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 22. Na hii ni historia ya wana wa Israel walipokuwa wanatoka Misri na Mungu anawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ambayo haina utumwa, nchi nzuri inayoitwa Kanaani. Kwa hiyo hapa ni kipindi walikuwa wameshavuka maeneo mengi, wamevuka bahari ya Shamu, wameenda maeneo mengi, wamekutana na upinzani mwingi, wameshinda, wakafika kwenye hili eneo ambalo leo tutaenda kulisoma. Naomba nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Perothi ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze wote watoke katika nchi yangu, maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama nilivyokuelezea, hii ilikuwa wana wa Israel wametoka Misri na wanaelekea Kanaani. Sasa Biblia inasema baada ya wana wa Israel kupita maeneo mengi, ule mstari wa kwanza Biblia inasema wana wa Israel wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu. Maana yake walikuwa wamesafiri, wamekutana na milima na mabonde, wamekutana na bahari ya Shamu, na huku kote wamevuka. Wamejitahidi sana, wamevuka kila mahali. Alafu wakafika kwenye nchi iliyo tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nchi iliyokuwa haina vikwazo mbele yao. Kitu ambacho ni tambarare kwa mtu anayesafiri, maana yake eneo tambarare ni rahisi kusafiri, ni rahisi kupumzika kidogo, lakini ni eneo ambalo ni rahisi kuwaona maadui zako wakiwa wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa case study yetu itakuwa ni wana wa Israel, kwa sababu wana wa Israel walikuwa kwenye safari yao, wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, hawana ugomvi na mtu, wako kwenye safari ya maisha yao, wako kwenye safari ya kile kitabu ambacho Mungu amewaandikia. Na Mungu alikuwa amewaandikia kwamba katika nyakati hizi mtoke Misri muelekee Kanaani. Na walikuwa wameanza safari, kama jinsi ambavyo na sisi Mungu anaweza akawa amekuandikia kwamba wewe ukawe ni mfanyabiashara, wewe ukawe ni mwalimu, wewe ukafanye kazi mahali fulani, ukaanza safari yako na ukapita bahari ya Shamu, ukapita sehemu kwenye maji, Mungu akafungua yale maji. Ukapita sehemu kwenye milima, kwingine hakuna chakula, ukapita. Alafu Biblia inasema walipopita hizi sehemu zote wakafika nchi iliyo tambarare. Nataka sana ukumbuke hilo neno tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika eneo ambalo ni tambarare, eneo ambalo wana wa Israel walikuwa wanajiona wako karibu sana na Kanaani yao, wako karibu sana na kile kitu ambacho Mungu amewawekea, wako karibu sana na kile kitu ambacho Mungu amewaandikia kwenye kitabu chao, wako karibu kukiaccomplish. Sasa ule mstari wa pili Biblia inasema hivi, na Balaki mwana wa Sipori. Sasa huyu Balaki mwana wa Sipori alikuwa ni mfalme wa nchi ya Moabu, alikuwa ni mfalme. Sasa Biblia inasema na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Waisraeli wamewatendea Waamori. Biblia inasema Balaki alianza kuona. Maana yake Balaki aliona kwamba wana wa Israeli walikuwa Misri, wakatoka, wakafika bahari ya Shamu, wakapita, Wakakutana na Waamori njiani, bado wakapita. Hawa wana wa Israeli wako kwenye safari yao nzuri. Balaki akaona. Na ukisoma Biblia yako, kuona kwa Balaki ndio kulimfanya Balaki aanze kutamani kuwapiga wana wa Israeli. Kwa sababu Biblia inasema baada ya Balaki kuona, Biblia inasema akawaogopa watu hao sana, alafu moyo wake ukafadhaika. Kosa la wana wa Israeli lilikuwa ni nini? Ni kwa nini Balaki aliogopa moyoni mwake? Kwa nini Balaki alifadhaika? Kosa la wana wa Israeli ni nini? Biblia inasema ni kwa sababu Balaki aliona mambo ambayo wana wa Israeli waliyafanya. Kwa maana yake chanzo cha hii vita au chanzo cha hii changamoto ambayo wana wa Israeli wanaipitia ni mafanikio yao ya jana. Mafanikio ya wana wa Israeli walipotoka Misri wakakutana na Waamori na wakawapiga na wakavuka. Haya mafanikio, japokuwa wana wa Israeli walifurahi sana, wakasema sisi tumekuwa ni washindi, tumefanya kazi kubwa sana, lakini kumbe ndio mwanzo wa vita nyingine. Katika kitu ambacho kama Mkristo lazima ukumbuke, mafanikio yako ya leo ndio chanzo cha vita yako ya kesho. Kuna watu wengi sana wakijiangalia wanajiona, mbona mimi shetani ananipiga vita sana? Mbona mimi shetani kila wakati yuko na mimi? Kumbe shetani ameshaona kuna sehemu ulitoka juzi na umeanza kupita. Kwa shetani anajua kama huyu mtu alipita huku kote, sawa bado hajafika Kanaani, lakini kama alipita huku kote amefika hapa, maana yake lazima nimstopishe. Nisipomstopisha itakuwa ni rahisi sana kufika Kanaani yake. Biblia inasema wana wa Israeli walifika kwenye nchi iliyo tambarare. Walifika kwenye nchi ambayo wangeweza kurelax. Waseme sasa tumefika, ngoja tupumue kidogo, ngoja tunywe na maji, tumepita kwenye milima na mabonde, saizi tutulie. Lakini katika nchi hiyo hiyo shetani ndo akanyanyuka na kuanza kutengeneza mazingira ya kuwapiga vita. Katika principle ya muhimu sana ya kiroho, unavozidi kufanikiwa, unavozidi kusogea mbele, ndio unatakiwa uzidi kukaa karibu sana na Mungu. Mungu anapokutoa eneo moja kwenda lingine, anapokusaidia, amekuvusha bahari ya Shamu, amewapiga Waamori. Lazima ujue hivi vitu vyote Mungu alivyovifanya, shetani hajapendezwa navyo. Kwa maana yake shetani kazi yake ni kutengeneza vita kubwa zaidi kwa ajili yako. Unapofika kwenye nchi ambayo ni tambarare, biashara yako inafika kwenye nchi ambayo ni tambarare, uliambiwa utachukua mizigo China, utakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, umeanza kiframe chako kidogo, umesogea, ukaanza kujiona ninakaribia kwenda China, sijafika lakini ninakaribia. Katika hilo eneo ndio eneo ambalo inabidi uwe karibu sana na Mungu. Sasa changamoto sisi kama Wakristo, tunapokaribiaga kufika Kanaani yetu, tunapokaribiaga Mungu anapotupa mafanikio kidogo, ndio pale tunamwacha. Unajikuta Mungu amekutoa eneo moja, sawa, saizi hauko Misri tena, umesogea. Biashara yako imesogea, ulikuwa huna hata jina la biashara, saizi unalo. Umesajiliwa. Alafu ghafla baada ya hapo hauji tena kanisani. Hilo eneo ambalo ni tambarare sana kwako ndio eneo ambalo unatakiwa upambane sana na ujilinde sana, kwa sababu katika eneo hilo hilo ndio shetani ananyanyuka na ananyanyua watu wa kukupiga vita. Biblia inasema Balaki mwana wa Sipori Ule mstari wa pili, akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Alafu anasema Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Niliposoma ule mstari wa 4 nikashangaa. Tusome mstari wa 4, anasema Moabu akawaambia wazee wa Midian. Biblia inasema Moabu akawaambia wazee wa Midian. Kabla ya kusoma alichowaambia, nataka upate hii picha. Maana yake huyu Moabu ambaye mfalme wake alikuwa anaitwa Balaki. Balaki kiongozi wa Moabu akawatafuta wazee wote wa Midian, alafu akawakutanisha kikao. Biblia inasema Moabu akawaambia wazee wa Midian. Asingeweza kuwaambia kama kusingekuwa na kikao, si ndio? Maanake walikuwa kwenye kikao, labda amewaita, sijajua walikuwa kwenye eneo gani, labda kama hapa Reality hivi. Akawaambia. Kilichosababisha hichi kikao kikatengenezeka ni nini? Ni mafanikio ya wana wa Israel. Yale mafanikio ya wana wa Israel ndio yalinyanyua watu wengine waanze kuweka vikao kinyume nao. Na ukisoma hapa, wana wa Israel walikuwa hawana shida kabisa na Moabu. Wana wa Israel walikuwa wanatembea kwenye safari yao, hawana ugomvi na mtu. Lakini ghafla huyu mtu ambaye hana ugomvi na mtu, kuna watu wamemkalia kikao. Sasa kama wana wa Israel walikaliwa kikao, nini kinakufanya ufikiri wewe hauwezi kukaliwa kikao? Wewe unaweza kuwa unasema mimi ninaenda ofisini kwangu, sina shida na mtu kabisa, ninamsalimia kila mtu kuanzia getini mpaka anayefagia, sina shida na mtu. Wana wa Israel hawakuwa na shida yoyote na Balaki, lakini Biblia inasema Balaki akawakalia kikao. Kuna watu wakinisikiliza wananielewa sana, kwa sababu watasema kuna watu wengine wanajua wao walikuwa hawana changamoto na mtu kabisa, alafu wakashangaa kuna mtu akanyanyuka akaanza kupigana vita nao. Ukijiuliza nimemkosea nini, haupati. Muulize jirani yako, unamuelewa mtumishi? Kuna majirani hawajaulizana, mpaka jirani amuulize unamuelewa mtumishi? Huyo jirani bado hajaulizwa unamuelewa mtumishi? Yaani bado jirani hajaulizwa. Kuna jirani mmoja, unamuelewa? Kaulizwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu unakuta hauna shida na mtu. Wewe uko kwenye safari yako. Uko kwenye safari yako, umefungua kabiashara kako kadogo. Kwa sababu wana wa Israel walikuwa hawajafika Kanani. Kanani kuna vitu vikubwa, si ndio? Walikuwa wamepita kwenye vitu ambavyo wao wakiviangalia wanaviona ni vidogo. Lakini katika vitu hivyo hivyo vidogo, shetani alinyanyua watu. Na lengo la shetani ni kuwatoa wana wa Israel kwenye ile safari yao ya kwenda Kanani. Kumbuka tunachojifunza, tunajifunza mbinu ambayo shetani anaitumia kumtoa mtu kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana kwenye safari yako hauna ugomvi na mtu, alafu unashangaa kuna mtu ananyanyuka. Na Biblia inasema huyu mtu anyanyuki kidogo tu, ananyanyuka na kutafutia kikao. Maanake pale ofisini wananyanyuka watu, unaanza kushangaa mbona kuna watu wananiongelea mimi, hata nilikuwa sifahamu watu wananiongelea. Huyo ndo shetani anavyofanya kazi. Unashangaa uko kwenye kampuni yako, uko kwenye frame, ziko frame nyingi, lakini unashangaa ni frame yako tu inaongelewa. Kila wakati wanataka wewe uame kwenye hiyo frame. Kwa nini wanataka? Kwa sababu wanajua kuna Kanani yako iko mbele. Lakini ashukuriwe Mungu alileta hili neno, kwa sababu tuna uhakika hatutatoka kwenye barabara zetu mpaka tutakapoingia Kanani. Haijalishi shetani atatumia kitu gani, lakini sisi tutakaa kwenye barabara zetu mpaka tufike. Hapo ofisini wakukalie vikao, waambie hata wana wa Israeli walikaliwa vikao, lakini mwisho wa siku walifika Kanani yao. Katika kitu ambacho kama Wakristo lazima tuelewe, Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa Na wenye nguvu, si ndio? Maana yake vitu tutakavyovipata hatutavipata tu kama unaletewa ice cream, unaletewa nini, no. Lazima u exercise ile nguvu iliyoko ndani yako. Shetani anaweza akaamua kukusogeza sogeza, lazima ndani yako u exercise ile nguvu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema wana wa Israeli wakakaliwa vikao, kama ambavyo na sisi tumekaliwa vikao hapa. Umeanza kufanya kitu, kikao kimetokea. Sasa nataka tuone matokeo ya hicho kikao kilikuwa ni nini. Ule mstari wa 4 Biblia inasema Moabu akawaambia wazee wa Midian kwenye hicho kikao, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe aramavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Niliposoma hapa Roho Mtakatifu akaniuliza swali, nawe nataka nikuulize na wewe hili swali. Anasema aliwaambia wale wazee, hili jeshi la hao watu litaramba vitu vyote vilivyotuzunguka. Swali langu, Balaki alijuaje kwamba wana wa Israeli wana ajenda ya kuja kuramba vitu vyote vilivyomzunguka? Ni kitu gani kilimfanya Balaki afikiri ya kwamba hawa wana wa Israeli, kwa sababu Biblia inasema wana wa Israeli wanatoka zao Misri wanaelekea Kanaani, hawana mpango na huyu Balaki. Lakini ghafla Balaki akasema hawa watu wanaokuja wataramba vitu vyote nilivyo navyo. Alafu Biblia inasema huyu Balaki akawaogopa sana wana wa Israeli. Kilichompelekea Balaki afikiri hivi ni nini? Kwa nini Balaki asingewaza kwamba hawa wana wa Israeli wanapita, hawana shida na mimi, ngoja niwaache na safari yao wafike Kanaani? Lakini Balaki akaanza kuwaza, hawa wana wa Israeli watakuja kunipa shida mimi. Kilichomfanya Balaki awaze hivi ni kwa sababu shetani alitengeneza fikra ndani ya Balaki ya kuanza kuwaona hawa wana wa Israeli kwamba wanakuja kunisumbua mimi. Kilichomfanya shetani atengeneze hiyo fikra ni kwa sababu shetani alikuwa anatafuta mtu ambayo huyo mtu angemtumia huyo mtu kupinga safari ya wana wa Israeli. Nataka unielewe sana. Shetani alikuwa anatamani kupinga safari ya wana wa Israeli. Lakini akasema mimi kama shetani nikija duniani sitaweza kupinga, ninamhitaji mtu. Huyu mtu lazima nimtengenezee ndani yake fikra za kwamba hawa wana wa Israeli ni wabaya sana, ya kwamba mafanikio ya hawa wana wa Israeli ni mabaya sana kwao. Ndio maana akamtengenezea ajenda. Alafu Biblia inasema akamtengenezea hofu. Biblia inaeleza namna ambavyo hofu ni roho. Manake shetani alimuingia Balaamu akaweka hofu ndani yake, lakini pia akatengeneza kisa ya kwamba pambana na wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli watakuja kuchukua vitu vyako vyote. Ukimuuliza shetani, mbona unakuwa mwongo? Mimi kama mwana wa Israeli, mimi ninaenda zangu Kanaani. Kwa nini unanitengenezea ugomvi na Balaki? Shetani angesema nakutengenezea ugomvi na Balaki kama ambavyo nakutengenezea ugomvi na huyo mtu pale ofisini ambaye wewe hauna shida naye kabisa. Kuna mtu unaweza ukawa ofisini, wewe una vision zako, una malengo yako kabisa, Mungu amekusemesha jambo lingine kabisa, alafu unashangaa kuna mtu kila akikuangalia anasema mi roho yangu inachefuka tu. Kuna mtu yaani nikimwangalia yule kaka anavyosmile, mi roho yangu inachefuka tu. Huyo mtu yeye na Balaki wanafanana. Maana yake wamekubali kutumika na shetani. Ndio maana utashangaa kuna sehemu wana wa Israeli hawakuwa na shida na mtu, lakini Balaki shetani akamtengenezea fikra. Kuna mtu akiangalia biashara yako japokuwa ni ndogo, Akiangalia umenunua gari yako moja, umenunua kitu fulani, umeanza, umeingia kwenye ndoa, unashangaa kuna mtu shetani anaanza kutengeneza ndani yake hofu. Anaanza kutengeneza ndani yake kutamani kukutoa kwenye hiyo nafasi. Na hii itajibu sana lile swali ambalo mtu anajiuliza, kwa nini mimi ninaanzishiwa vita na watu ambao sijagombana nao? Shida sio wewe, shida ni shetani. Lakini pia kitu kikubwa sana cha kukikumbuka, unapoona mafanikio ya mtu mwingine, umeona wana wa Israeli wametoka Misri, wanakaribia kuingia Kanani yao. Unapoona mafanikio ya mtu mwingine, alafu ghafla ndani yako unaanza kupata hofu, alafu ghafla ndani yako moyo wako unaanza kufadhaika, ujue lile neno ambalo Mungu alimwambia Kaini ya kwamba dhambi iko mlangoni mwako inapiga hodi, hilo neno linakaribia kuwa kwako. Unapoona mafanikio, mwingine akafanikiwa, kibiblia inatakiwa mwenzako anapofanikiwa umcelebrate, si ndio? Unapomwona mwenzako anapiga safari yake, hata kama mko kwenye ofisi moja, mwenzako ameajiriwa, wewe umekaa miaka 6, yeye amekuja tu mwezi mmoja, lakini amepata promotion. Kabla ya wewe kufadhaika, inatakiwa ucelebrate kwa ajili yake, alafu uende ukamuulize umetumia njia gani, si ndio? Lakini shetani atakapotengeneza ni kwamba unapoona mafanikio ya mtu, wewe utamani kumtoa kwenye kile kitu. Kwa hiyo kama yule alikuwa ni Balaki senior, wewe unakuwa Balaki junior. Muulize jirani yako, wewe ni Balaki junior? Yule alikuwa ni Balaki senior. Sasa angalia, mwambie jirani yako, jitahidi usiwe Balaki junior. Yaani usiwe kabalaki kadogo. Kwa sababu wanasemaga mtu anayechukia mafanikio ya mwingine ni mchawi, si ndio? Ni mchawi. It is very biblical, tutaona. Kwa sababu Balaki alikuwa anachukia mafanikio ya wana wa Israeli, na lengo lake ni kuwatoa kwenye lile kusudi. Kwa hiyo unapoona mwenzako amefanikiwa, mwenzako anapambana kwenye kitabu chake, anajitahidi, anafeli. Huyu Balaki hakujua namna ambavyo wana wa Israeli walipambana kwenye safari yao, namna walivyofika bahari ya Shamu wakaogopa, lakini Mungu akawapitisha. Namna walivyofika sehemu ambapo kuna maji machungu, lakini Mungu akayafanya yakawa maji matamu. Huyu Balaki hakutaka kuconcentrate, lakini akaconcentrate tu kwamba wana wa Israeli wanafanya vizuri sana, ni watoe kwenye kusudi. Sasa nataka tusogee mbele kidogo. Kwa Biblia inasema alipokaa kikao na hao wazee, akasema hao watu wataturamba, wataondoa vitu vyote. Hizi ni fikra ambazo shetani alimpa. Hasa ule mstari wa 5. Biblia inasema basi huyu Balaki akatuma wajumbe kwa Balaamu. Sasa ni majina yanakaribia kufanana. Kuna Balaki na Balaamu. Kwa hiyo usichanganye haya majina mawili. Jina la pili linaitwa Balaamu, ambaye huyu Balaamu alikuwa ni prophet au alikuwa ni nabii wa Mungu. Lakini tuna kitu tutakiona kupitia Balaamu. Biblia inasema akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumuita, akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Mstari wa 6, basi wewe njoo na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza nipate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Hasa hapa ndo nataka tusome sana. Mwambie jirani yako karibu darasani. Hapa ndo nataka tupaangalie sana, kwa sababu haya ni matunda ya kile kikao. Kile kikao alichokaa Balaki, na sisi wote tumeshakubaliana sisi sio mabalaki junior, si ndio? Sasa tunataka tumuone yule Balaki senior alivyokaa kikao, matokeo yake yalikuwa nini? Biblia inasema baada ya kukaa kikao na wazee, hao wazee wakamshauri Balaki kwamba hao watu kama wana wa Israeli sisi tumeshawaona wengi. So unajua anasema wazee wamekula chumvi nyingi, Wazee wameshaona vitu vingi. Kwa Kwa akamwambia, wewe kijana mdogo tulia. Hawa watu wanatoka Misri wanaenda Kanaani, wanapita kwenye barabara. Sisi tumeshawatoa watu wengi sana kwenye barabara. Hawa wazee wakawa wanamwambia, sisi tulivyokuwa vijana kama wewe, tulimgundua kuna mtu mmoja anaitwa Balaamu. Wewe Balaki ni kijana mdogo, sisi wazee tunajua huyu mtu anaitwa Balaamu, yeye ni nabii wa Mungu. Lakini ukimsoma kwenye historia vizuri, Balaamu pamoja na kwamba alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini alikuwa ni mtu pia ana practice uchawi. Alikuwa ni mtu anaye practice uchawi na uganga. Tutasoma hapa mbele tutaona. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vyote viwili. Huyu Balaamu ulikuwa ukimuita, alafu unamwambia kuna watu nina shida nao sana. Balaamu anasema hakuna shida, mimi ndo mtaalamu. Mimi Balaamu ndo mtaalamu. Kwa hiyo wewe nenda kanijengee madhabahu. Ukinijengea madhabahu leta na ng'ombe. Ukileta na ng'ombe, tukitoa kwenye hii madhabahu tukatoa sadaka, mimi hawa watu nitawalaani, na nikiwalaani hawa watu watatoka kwenye njia yao. Na ndio maana Biblia inasema Balaki alivyowatuma watu kwa Balaamu, alisema tunajua ya kwamba wewe umlaanie analaaniwa, na wewe umbarikie anabarikiwa. Manake ni kitu ambacho Balaamu alishakifanya kwa watu wengine wengi. Usahau ile kwamba paka wazee wanasema nenda kwa Balaamu. Manake Balaamu tayari alikuwa ni mtu ambaye anajulikana kwa huu uwezo. Manake alikuwa na CV. Kama jinsi ambavyo kuna mtu anasema ngoja nikupeleke kwa mganga wetu, yule mganga ana CV. Kuna comedy moja nilishaiona, mganga anasema yani mimi kuua mtu labda Mungu tu akatae, lakini mimi mtu yoyote naua. Mganga anasema yani ni Mungu tu akatae. Manake ile CV ya Balaamu, alikuwa na CV kubwa, paka wazee wakamwambia Balaki, nenda kwa Balaamu, kwa sababu mtu yoyote ambaye Balaamu atamlaani atalaaniwa, na mtu yoyote ambaye Balaamu atambariki atabarikiwa. Kwa hiyo akatuma watu wakaenda kwa Balaamu. Ni mistari mingi hatutaweza kuisoma yote. Sasa wale watu walipofika kwa Balaamu wakamuelezea Balaamu, kusoma mistari hapo chini, ya kwamba ni tumetumwa na watu wametoka Moabu, tunataka ukawalaani wana wa Israel. Sasa kumbuka nimekuambia Balaamu alikuwa ni mtu ambaye ana practice uchawi, lakini kabla ya kupractice uchawi wake ana uwezo wa kuanza kumsikiliza Mungu kwanza. Ngoja nikaangalie hawa watu Mungu amewakava. So unajua katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao nguvu za giza haziwezi kuwagusa. So unajua kuna watu ambao ukienda kwa mchawi, ukienda kwa mganga, alafu akamwambia kanilogee mtu fulani, wale waganga hawatasema huyu mtu ana Mungu sana, watasema huyu mtu mganga wake ana nguvu sana. Ushasikiaga hiyo kitu? Hawawezi kusema kwamba huyu mtu ana nguvu, sisi tumemshindwa. Watasema huyu mtu mganga wake ni mkubwa sana. Hasa kilichotokea walipofika kwa Balaamu, Balaamu akasema mimi nafanyaga uchawi, lakini siwezi kugombana na Mungu. Ngoja kwanza nikamuulize Mungu. Mungu ana chochote na hawa watu? Nikikuta Mungu amesema hawa watu siwatambui, mimi kama Balaamu nitatoka nikafanye uchawi. Kwa Biblia inasema ule usiku akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia hawa watu wamebarikiwa. Hawa watu wamebarikiwa sana, hawatakiwi kulaaniwa. Kwa hiyo asubuhi yake akarudi, akaenda kuambia wale watu waliotumwa na Balaki kwamba mimi siwezi kwenda kuwafanyia uchawi hawa watu kwa sababu wamebarikiwa sana. Sasa baada ya hapo kuna kitu kimoja nilikipenda sana kwa huyu Balaki. Biblia inasema baada ya Balaamu kusema mimi siwezi kwenda kuwalaani hao watu, siendi kufanya uganga kwa sababu hawa watu wamebarikiwa sana. Ule mstari wa 15, Hesabu 22 mstari wa 15. Biblia inasema basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza.
Maana yake mwanzoni Balaamu alivyosema hawa watu wamebarikiwa, ni rahisi sana kufikiri kwamba Balaki angekata tamaa, si ndio? Lakini Balaki akasema mimi sikati tamaa, nitatuma wengine wakamconvince Balaamu kwamba njoo ufanye uganga na uchawi uwatoe wana wa Israeli kwenye lile kusudi ambalo Mungu amelipanga. Hiyo ni kukuonyesha namna ambavyo shetani yuko serious. Shetani haogopi ya kwamba umeambiwa kwamba umebarikiwa. Haogopi. Yeye anachotafuta, anatafuta mwanya wowote. Ni kweli uko kwenye barabara yako na unatembea kwenye barabara iliyojaa baraka na Mungu ameshakutamkia baraka, lakini shetani kila wakati, Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye, akizunguka huku na huku akitafuta mtu ammeze. Maanake kila wakati shetani anazunguka akitafuta, je, nitaweza kumtoa kwa namna gani? Ni kweli jana nilienda nikakuta Mungu amembariki, lakini nitajaribu tena na kesho. Maanake shetani hakati tamaa. Kwa Balaamu mara ya kwanza amesema, ameenda kumuuliza Mungu, Mungu akasema hao watu wamebarikiwa. Shetani akasema hapana, ngoja nijaribu tena. Inawezekana walibarikiwa jana, leo ngoja nitesti. Akawatuma mara ya pili. Sasa ni mistari mingi hatutasoma yote. Lakini ukisoma hapo chini, Biblia inaeleza baada ya hapo Mungu akamwambia nenda. Lakini alipomwambia nenda, walipokuwa njiani hasira ya Mungu ikawaka juu ya yule Balaamu, punda wake akamwona malaika. Hilo somo lingine tutaweza kupita huko sasa hivi. Akamwona malaika. Lakini baada ya muda yule malaika akamwambia Balaamu, nenda, lakini kile ambacho mimi nitakwambia ukiseme ndio ukiseme. Manake nenda kwa ajili ya kuwalaani wana wa Israel, kwa sababu ndio umeitwa kufanya hicho. Lakini usiseme chochote kingine zaidi ya kile nilichokwambia. Sasa tusogee mbele, huo mlango wa 23, mlango unaofuata, mlango wa 23 mstari wa kwanza. Hii ni baada ya Balaamu sasa ameshafika kwa Balaki. Yule Balaki aliyetaka kuwalaani wana wa Israel. Hesabu mlango wa 23, naomba nisomee mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda. Labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaanza kuona baada ya Balaamu ambaye yule alikuwa ni mtaalamu wa nguvu zile za upande mwingine, lakini pia alikuwa na uwezo wa kusikia kitu Mungu anachotaka kukifanya. Alipofika kwa Balaki, Balaki akasema, ajenda yangu nilionayo Balaamu, ninataka uwalaani hawa watu, na nimekuita wewe Balaamu kwa sababu ninajua CV yako, yoyote unayemlaani kama kuna barabara fulani anapita, atatoka kwenye hiyo barabara, ataondoka. Sasa na Biblia inasema huyu Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7. Nataka uone namna ambavyo hawa watu walikuwa very serious. Biblia inasema nijengee hapa madhabahu sio moja, nijengee hapa madhabahu 7. Alafu anasema ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Manake Balaamu akasema ili ni walaani hawa watu, inatakiwa ujenge madhabahu na uzijenge madhabahu 7. Na hizi madhabahu nitakuonyesha ni madhabahu za kichawi na za kiganga. Ujenge madhabahu 7 ili niweze kufanya uchawi wangu hapa. Lakini pia ukishajenga hiyo madhabahu, hakikisha unaleta ng'ombe 7 na kondoo 7 waume.
Na utakapowaleta utawatoa sadaka kwenye hii madhabahu. Alafu angalia, anasema ule mstari wa 3, anasema ukishawatoa hawa ng'ombe na hawa kondoo. Mstari wa 3 akasema Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda. Maana yake madhabahu ilikuwa imejengwa labda hapa. Kikawaida tunajua kama hii ingekuwa ni madhabahu ya kimungu, unapojenga madhabahu ndio hapo hapo unaomba, si ndio? Kwenye ile ile madhabahu ndio unaomba. Lakini Biblia ilikuwa very specific, ikasema Balaamu akamwambia Balaki, wewe simama kwenye hii madhabahu hii ya kiganga, mimi nitatoka niende huku. Akasema simama, mimi nitakwenda mbali na hiyo madhabahu, labda Bwana atakuja kuonana nami na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Alafu Biblia inasema akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Biblia ilikuwa inajaribu sana kuonyesha kwamba mahali ilipojengwa ile madhabahu ni tofauti na mahali alipomsikilizia Mungu. Hii ni ili kukuonyesha ya kwamba Balaamu alienda kukaa, na kwenye alipoenda kumsikiliza Mungu hapa, alichokuwa anacheki wale wana wa Israeli, Mungu hawajakorofishana na wewe bado. Yaani Mungu bado umewakava. Sio kama unanielewa. Alijenga madhabahu hapa, wakamaliza kujenga. Balaamu akasema kaa karibu na madhabahu yako. Ile madhabahu ingekuwa ni ya Mungu, Balaamu angeombea pale pale, si ndio? Angemuitia Mungu pale pale. Lakini akasema kaa karibu na sadaka yako, mimi nitatoka niende, alafu nikiwa huko nimuulize Mungu. Mimi sitamwambia Mungu habari ya zile madhabahu, lakini nitamuuliza, hawa wana wa Israeli bado umewabariki? Sasa kumbuka tulivyoanza hili somo, wana wa Israeli walikuwa wamekaa kwenye nchi tambarare. Nchi tambarare. Umewahi kujiuliza wana wa Israeli katika ile nchi tambarare wangeamua kusema hatukutaki wewe tena uwe kama Mungu wetu. Umeshatufikisha nchi tambarare, hatukutaki tena. Wewe sio Mungu wetu tena. Wamekorofishana naye. Maana yake Balaamu angeenda kumuuliza Mungu, Mungu angesema hawa watu siwafahamu. Kwa vile hawa watu siwafahamu, Balaamu angeenda kufanya uganga. Sio kama unaelewa kitu ninachokwambia. Biblia imeeleza wazi namna ambavyo hizi madhabahu zilikuwa mbili, na kilichomfanya ule uganga wa Balaamu usifanye kazi au usiruhusiwe kutoka ni kwa sababu Mungu alikuwa amewakava wale watu. Kwa hiyo ukisoma hapo, alipoenda kumuuliza Mungu kule, Mungu akamwambia hawa watu wamebarikiwa, usiwalaani kabisa. Akarudi akaanza kutamka baraka. Hawa watu wamebarikiwa, mimi bado ni Mungu wao, usiwatamkie laana. Unaweza ukafikiri shetani angekata tamaa. Jaribio la kwanza, tusome ule mstari wa 13. Baada ya jaribio la kwanza kufeli, Balaamu ameenda kucheki, akasema hawa watu bado Mungu ni Mungu wao, kwa hiyo siwezi kuwalaani. Ule mstari wa 13 mpaka wa 15.
Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote, ukanilaanie hao kutoka huko. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu, hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu 7, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Akamwambia Balaki, simama hata karibu ya sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Bwana akaonana na
Amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili ni jaribio la pili. Baada ya jaribio la kwanza, Balaamu akaja akamwambia Balaki, hawa wana wa Israeli wamebarikiwa, Mungu ni Mungu wao, hauwezi kuwatoa kwenye safari yao, wanatakiwa wafike Kanaani. Balaki akasema hakuna shida, mimi sikati tamaa, njoo tena mpaka eneo lingine. Akamtoa mpaka eneo lingine linaloitwa shamba la Sofimu, kwenye kilele cha Pisga. Maana yake akapanda mpaka milima. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo nguvu za giza hazikati tamaa. Maana yake alipanda mpaka milima, Biblia inasema hata kilele cha Pisga. Alafu alipofika kule akamwambia, angalia labda kutoka upande huu unaweza ukawalaani. Biblia inasema akajenga tena madhabahu nyingine 7. Akajenga madhabahu ngapi? Akajenga madhabahu nyingine 7. Alafu ule mstari wa 15 hapa imeeleza vizuri zaidi, akasema Balaamu akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, kama alivyokuambia, simama hapa, nami nitaonana na Bwana kule, niende mbali na, kwa sababu Bwana hayuko kwenye hii madhabahu, ngoja nikamuulize Mungu, wana wa Israeli hawajakukorofisha hata kidogo? Ndio hivyo Balaamu alikuwa anamuuliza Mungu, hao wana wa Israeli hawajakosana na wewe kidogo. Kumbuka, okay, tumekuja kuangalia kwa engo hii. Mungu, hawa wana wa Israeli hawajakosana. Kumbuka hii mara ya pili Mungu angeweza kumwambia kama wangekuwa wamekorofishana na Mungu, Mungu angemwambia Balaamu, hawa wana wa Israeli siwajui, wameshanikorofisha, wamesema wanaweza wakafika Kanaani wenyewe. Balaamu angesema asante, angeenda kuzifanyia kazi zile madhabahu. Nataka unielewe sana hapa, na hii itakusaidia sana. Kumbuka, unavozidi kufanikiwa ndio uzidi kukaa karibu sana na Mungu, kwa sababu shetani kila siku anauliza haya maswali. Mimi nakwambia kuna madhabahu zimejengwa kule kijijini kwetu, zimejengwa kule. Na zilipojengwa kule, kuna watu wanakuja kuuliza katika ulimwengu wa roho, yule dada ameacha kwenda kanisani au bado anaenda? Wanakuta ameenda kanisani, kwa hiyo wanashindwa kukupiga. Haya, wao wanafikiri wamekata tamaa, kesho wanaenda tena kuzijenga mtoni. Alafu wanasema, wanakuuliza, siku utakayomwacha Mungu ndio siku utajua maharage ni mboga. Imagine wana wa Israeli kama wangekorofishana na Mungu katika hizi siku mbili, maana yake Balaamu angepata ujumbe kwamba siwafahamu. Na hicho ndo kitu ambacho kimetutokea sana sisi. Watu wengi sana, ukiangalia maisha, utaona watu wengi walianza vizuri sana, walisogea juu sana. Kama ni kwenye biashara wakasogea juu, kama ni kwenye ndoa wakasogea juu, kama ni kwenye elimu wakasogea juu, na hawakujua kwamba kilichowasogeza juu ni Mungu, na ni kwa vile Mungu alikuwa anawakava. Mungu alikuwa anawawekea covering kubwa sana, lakini walikuwa hawajui. Alafu ghafla wakafika sehemu ambayo ni tambarare, wakasema hatumuhitaji Mungu. Alafu ghafla walipopunguza tu maombi, walipopunguza kwenda kanisani, ripoti ikaenda kwa Balaamu kwamba hao watu siwafahamu. Kwa hiyo ukashangaa madhabahu za kwao zikaanza kufanya kazi. Unashangaa ulikuwa na biashara nzuri, lakini ghafla madhabahu ya kwenu imeanza kupiga kelele. Ukitafakari vizuri, utagundua kuna siku ulikuwa vizuri sana na Mungu, lakini kuna siku umemwacha. Na lazima ujue, sisi kama wanadamu tunaweza tukakata tamaa, lakini shetani hakati tamaa. Anajenga madhabahu 7 mara mbili. Mara ya kwanza amejenga 7, hamna lolote. Amejenga mara ya pili 7 nyingine. Na hapa hapakuwa mwisho. Ukisoma hapa chini, alienda tena akajenga nyingine. Anachotafuta ni wewe umwache Yesu. Kuna jibu moja nilipenda sana. Akati huyu Balaamu ameenda kuuliza kwa Mungu kwamba hawa wana wa Israeli vipi, uko nao bado? Mungu akasema bado niko nao, wamebarikiwa. Alafu kuna jambo moja Mungu alisema la ajabu sana, ile Hesabu 23 mstari wa 23, akasema kwa maana hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Kile kitabu cha Hesabu mlango wa 23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israel. Manake Mungu alisema hawa watu as long as wako chini ya covering yangu, as long as bado hawajakorofishana na mimi, hakuna uchawi wowote unaweza ukafika kwao. Na ndio maana pamoja na kwamba walijenga madhabahu nyingi pale, lakini as long as wale watu walikuwa bado chini ya covering ya Mungu, hakuna uchawi ulikuwa unaweza kufika. Nami ni maombi yangu kwa ajili yako Kwenye kila kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya, tengeneza mazingira ya kukaa karibu sana na Mungu. Na Mungu ametuhakikishia tutakapokaa karibu naye hapata kuwa na uchawi wala uganga utakaofika karibu yetu. Mimi nakwambia watajaribu kujenga madhabahu nyingi, watajenga 7, watajenga 10, lakini hapata kuwa na uchawi wala uganga utakaoweza kupita hii covering ya Mungu iliyoko juu yetu. Mtu anaweza akawa anawinda biashara yako, uko kwenye mpango wa Mungu kabisa, lakini mtu anaenda kwa mganga, we mwache aende. Mtu anaenda kwa mchawi, mwache aende. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kukaa chini ya covering ya Mungu. Kaa chini ya ule uvuli wa Mungu ambao amekuwekea juu yako. Na shetani anajua, ndio maana akamwambia Mungu kipindi kile anaongea kuhusu Ayubu, akamwambia wewe huyu Ayubu ni kwa vile umemfunika, umemwekea uvuli wako juu yake. Maana yake Mungu ana uwezo wa kuweka uvuli wake na kufunika kila kitu ambacho Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Na hichi ndo kiliwatokea wana wa Israel. Mimi nakwambia huyu Balaamu alikuwa na rekodi. Alishawatoa watu wengi sana kwenye ule mpango mzuri ambao Mungu aliwapangia, alishawatoa. Lakini alipokutana na wana wa Israeli, kutokana na kwamba wana wa Israeli walikaa chini ya uvuli wa Mungu aliye hai, akafeli. Na hicho ndo itakuwa kwa ajili yetu jioni ya leo. Chochote ambacho Mungu ametupa, tamani kukiweka chini ya uvuli wa Mungu aliye hai. Tamani kukifunika kwenye hizo mbawa. Anapokufanikisha kwenye chochote unachokifanya, unapoingia kwenye ndoa, unapopata kusoma, kaa chini ya uvuli, kwa sababu nimekuambia shetani atanyanyua watu ambao hata uwafahamu na watasimama kinyume na wewe. Ukisogea hapo mbele, ukisoma huo mlango wa 24, ukisoma Hesabu mlango wa 24 ule mstari wa kwanza.
Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza, ila alitafuta uchawi, bali ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Manake huyu Balaamu alipojaribu mara ya kwanza, alipojaribu mara ya pili, alipogundua kwamba hawa watu hawatoki chini ya hii covering ya Mungu, manake hawa watu wamependezwa sana na Mungu. Biblia inasema alipoona ya kwamba ilimpendeza Bwana kuwabariki Israel, anasema hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi. Kwa Biblia inatuonyesha kwamba kule mwanzo kote alikuwa anatafuta kutumia nini? Alikuwa anatafuta kutumia uchawi. Lakini alipofika mahali alipogundua hii covering juu ya hawa watu ni kubwa sana, Biblia inasema Balaamu akaacha kutumia ule uchawi. Nataka niongee na mtu ambaye amekuwa akipigana vita nyingi sana za nguvu za giza. Amekuwa akipigana vita na watu. Kuna watu wananielewa sana, watu ambao kuna madhabahu za kwao zimekuwa zikiwapiga sana. Kuna watu ambao watu wanaenda kwa waganga kinyume na nyie. Mungu anachokusemesha jioni ya leo, wewe kaa chini ya uvuli wa Bwana. Kuna siku itafika hao wachawi wataona kabisa wewe sio wa kulaaniwa, wewe ni wa kubarikiwa. Mimi nakwambia kuna siku itafika wao watakata tamaa wenyewe. Inawezekana wamekuloga sana kazini kwako, wanataka uache kazi. Wewe endelea kukaa kwenye barabara yako ya kazi. Wanataka utoke kwenye hiyo ndoa, kaa kwenye hiyo ndoa. Wametaka uache hiyo biashara, ufunge na hizo frame. Kuna watu wengine wameanza biashara tu mahali, alafu wanashangaa usiku vinakuja vitu vimepasuliwa pale nje, vinakuja nini? Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kukaa na kupambana. Itafika siku itatokea, watajua kwamba wewe ni wa kubarikiwa na wala sio wa kulaaniwa. Biblia inasema Balaamu alijaribu mara nyingi. Nimekuonyesha mwanzoni, alijaribu sana. Alijaribu, alijaribu, lakini akafika mahali akasema, hawa watu wanatakiwa wabarikiwe. Lakini changamoto iliyopo, kuna watu wengi sana. Shetani alipojaribu mara ya kwanza, mara ya pili, tulimwacha Mungu. Na tulipomwacha Mungu, ukafunguliwa mlango wa zile nguvu za giza kuja kututoa kwenye ile barabara yetu. Nimekueleza vita aliyokuwa nayo na wana wa Israeli. Balaki alikuwa hataki kuwaua, Alikuwa anataka tu awatoe kwenye ile safari yao wasiende Kanaani. Alikuwa hataki kuwaua, waishi lakini wasiende Kanaani. Wana wa Israeli walikaa chini ya uvuli wa Bwana. Lakini inawezekana kuna wengi sana ambao hizi madhabahu zilijaribu mara ya kwanza, mara ya pili, tulipomwacha tu Mungu, tumeshangaa vitu vyetu vimeharibika. Kuna watu walianza vitu vizuri kabisa, lakini wakashangaa vita zikaanza kunyanyuka. Na zile vita zilivyonyanyuka, sasa hivi kile walichokuwa wanakifanya hawakifanyi tena. Tuwe na uhakika yuko Mungu anayerehemu. Inawezekana tayari unaona kuna effect ya hizi madhabahu, lakini lazima ujue mpaka hizi madhabahu zimepata effect, maana yake kuna sehemu ulitoka nje ya ule uvuli wa Mungu. Kuna sehemu tu ulimwacha Mungu. Ndio maana kitu cha kukumbuka kila wakati, kaa karibu sana na Mungu. Unaweza ukawa unajiona wewe ni mtu wa kawaida, lakini shetani akikuangalia anakuona wewe ni threat kubwa sana. Kuna watu yamkini tukijiangalia tunajiona sisi ni watu wa kawaida sana, lakini katika ulimwengu wa roho you are so powerful. Na kutokana na hiyo nguvu na huo uwezo ulioko ndani yako, shetani ananyanyua vita kila wakati. Kila wakati anajenga madhabahu za giza, kila wakati anajenga madhabahu, anasubiri tu ni lini utamwacha Mungu, ni lini utatoka nje ya Mungu. Kwa hiyo siku moja utakaotoka nje ya Mungu, unashangaa vitu vyako vyote vimeharibika. Tutaenda kumwomba Mungu jioni ya leo. Wewe ukiangalia maisha yako unaweza ukawa unaelewa uko kwenye engo gani. Kuna mwingine ambaye tayari anajua hizi madhabahu za kwao zilishapata nafasi na zimemtoa kwenye lile kusudi ambalo Mungu aliwapa. Kuna watu wanajua kabisa walikuwa wanaelekea Kanaani, lakini madhabahu za kwao zimewatoa, au kuna watu wameenda kwa waganga wamekutoa. Tuwe na uhakika yuko Mungu anayerejesha. Nasema tuwe na uhakika yuko Mungu anayerejesha. Na Mungu ataenda kuturejeshea vile vyote vilivyopotea. Hata kama tulikuwa tumetoka mbali na barabara yetu kivipi, tuwe na uhakika Mungu ataenda kuturehemu na kuturudisha kwenye barabara yetu. Inawezekana ulianza biashara, ulianza kazi, ulianza kusoma na umeacha, na umejua kabisa ni madhabahu za kwetu. Mungu amenituma nikutangazie, Kanaani yako bado ipo. Nasema Kanaani yako bado ipo. Hata kama umetoka mbali na barabara yako kivipi, Mungu atarestore na kukurudisha kwenye Kanaani yako. As long as iliandikwa kwenye kitabu chako, walipambana sana kukutoa na inawezekana walifanikiwa kukutoa, lakini Mungu ataenda kuturejesha. Kwa tutapata nafasi ya kuomba. Roho Mtakatifu anakusemesha ndani yako. Kuna maeneo ambayo anakusemesha, tafakari hayo maeneo. Kuna maeneo ambayo ukiyaona kabisa unajua ni madhabahu za kwenu, unajua kuna watu walifanya vitu fulani na hivyo vitu kuna mlango ulipita. Tuwe na uhakika Mungu ataenda kuturehemu jioni ya leo. Lakini baada ya Mungu kuturehemu, Mungu ataenda kukomboa chochote cha kwetu kilichoibiwa. Maanake kwenye barabara yoyote tuliotolewa, kwenye hiyo barabara kulikuwa kuna vitu sahihi kwa ajili yetu. Mungu ataenda kufanya restoration. Maanake kama ulikuwa kwenye barabara, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini umetolewa kwenye hiyo barabara, Mungu ataenda kukurudisha. Kama ulitakiwa ufanye kazi uajiriwe mahali fulani, kama ulitakiwa ufanye chochote, Mungu ataenda kuturestore na kuturudisha. Lakini kumbuka nilichokwambia, baada ya yeye kuturudisha, kaa karibu sana na Mungu. Simama kwa miguu yako. Tutaenda kuitia damu ya Yesu. Tutaenda kuitia damu ya Yesu. Hizi madhabahu za giza mara nyingi zinakuwaga na uhalali. Kwa tutaenda kuitia hiyo damu ya Yesu. Sijui kama unaelewa ni nini kingetokea kama wana wa Israeli wangekorofisha na Mungu. Maana yake kungekuwa kuna uhalali Wa zile madhabahu za Balaki kuwapiga. Haijalishi umekorofisha na Mungu wapi, haijalishi umefika mahali umemkosea Mungu, lakini tuwe na uhakika kwa damu yake ina uwezo wa kunena mema, ina uwezo wa kuondoa kila laana inayotufuatilia. Lakini kupitia hiyo damu Mungu ataenda kufanya restoration kwenye maisha yetu. Tamani tuimbe damu ya Yesu inanena mema. Tamani uimbe kama declaration. Tamani ona ile damu inanena mema wapi? Ni barabara gani ambayo ulikuwa unataka kutolewa? Hiyo damu ikanene mema hapo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yes.
Damu ya Yesu kweli inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kweli inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Iyo damu, damu inatutakasa, inatutakasa. Wewe damu ya Yesu, damu ya Yesu, hey. Damu inanena mema kwenye maisha yangu, hiyo damu, damu inanena mema. Damu inanena mema. Yeah. Kweli damu ya Yesu inanena mema. Kweli damu ya Yesu, kweli damu ya Yesu.
Yes, yes, yes. Itia hiyo damu ya Yesu, itia hiyo damu ya Yesu, itia hiyo damu ya Yesu. Itia hiyo damu ya Yesu, itia hiyo damu. Rapato zetere brakote zehata. Rapate zetere bandore kera baseta. Itia hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo safari yako unayopita. Kwenye hiyo safari yako unayopita. Sijui ni safari ya eneo gani, lakini itia damu ya Yesu, itia, itia. Rapa kore de broteze. Alo brota zihatea. Karabrato zetere mandore kere brota. Itia hiyo damu ya Yesu. Something is happening. Something is happening. Rapa kore de brotea zekere mando. Repoto zehatara mando. Yes. Yes, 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 yes. Rapa kore de brota zeheta. Yes, natamani ufunge macho yako, nyanyua mikono yako juu. Halafu rudia isala pamoja na mimi. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa kuwa macho yangu yamefunguka. Nimeelewa iko vita kwenye ile barabara ulionipa. Iko vita kwenye ile njia ulionipa ya kupita. Iko vita kwenye ile njia ya kuelekea Kanani yangu. Kwa jina la Yesu, nimegundua ziko madhabahu zinazosimama kinyume na mimi, zinazosimama kinyume na safari yangu, na safari yangu ya kufika kwenye Kanani yangu. Sema, Mungu wa haki, ninajua wewe ni Mungu wa haki. Ninajua uwezo ulioko kwenye damu yako, kwenye damu yako. Na mimi leo ninaitia damu yako ya thamani kwenye kila uhalali, kwenye kila uhalali ambazo madhabahu za giza ziliutumia kunitoa kwenye kusudi lako. Kila uhalali ambazo madhabahu za giza ziliutumia kunitoa kwenye lile kusudi uliloniitia. Kila uhalali ambazo madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga ziliutumia kunitoa kwenye lile kusudi. Baba, jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaitia damu yako ya thamani ikafute kila uhalali, kila uhalali, kila uhalali, ikafute popote nilipotoka kwenye njia yangu kupitia damu yako, nikarudi kwenye hiyo njia, nikarudi kwenye hiyo njia. Popote nilipotoka kwenye safari yangu ya kuelekea Kanani yangu, nikarudi kwenye hiyo njia, nikarudi kwenye hiyo njia, nikarudi kwenye hiyo njia, nikarudi kwenye hiyo njia. Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyonitoa kwenye njia ya Mungu aliye hai, jioni ya leo inaenda kupigwa, inaenda kupigwa, inaenda kupigwa. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ndani yangu, pita na uchunguze popote madhabahu za giza na za uchawi ziliponipiga na kunitoa kwenye kusudi la Mungu. Moto wako upite, upite na kunifungua, upite na kunifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako, funga macho. Yes. Something is happening. Something is happening. Kuna kitu Mungu anakifanya. Wewe tulia tu kimya. Something is happening in the realm of the spirit. Kuna watu wameteswa sana na madhabahu za kwao. Kuna watu wameteswa sana na madhabahu za kwao. Jioni ya leo Mungu anataka kuwafungua. Jioni ya leo Mungu anataka kuwafungua. Na kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, hizi madhabahu za kwao ziliona kitu, ziliona kitu. Na kuna watu waliona kitu kiko ndani yako. Waliona huo mwanzo ulioko ndani yako. Yes. Holy Spirit, is your time now. Yes. Wale watu ambao ukuu ulioko ndani yao ulionekanika na madhabahu za kwao zikanyanyuka, zikataka kuwapiga vita. Where are those people? Yes, ndo hao. Roho Mtakatifu anawafungua mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Wale ambao ukuu ulionekanika ndani yao, wale ambao ukuu ulionekanika ndani yao, lakini madhabahu za kwao zikapiga kelele, madhabahu za kwao zikawatoa kwenye hiyo safari. Wale wafanya biashara wakubwa, wale magiant kwenye biashara, wale magiant kwenye biashara, lakini madhabahu za kwao zinakataa. Yes, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Huo moto wa Roho Mtakatifu unapita, unakuloketa hapo, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Ninaona hizo kamba zinakatika. Hizo kamba zilizokuwa zinashika kwenye hiyo madhabahu zinakatika. Zinakatika. Hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba zilizokuwa zinakutoa kwenye njia yako. Hizo kamba zilizokuwa zinakutoa kwenye njia yako. Hizo kamba zilizokuwa zinakutoa kwenye njia yako. Hizo kamba zinakatika. Hizo kamba zikatike, zikatike, zikatike. Zinakatika sasa. Zinakatika sasa. Hizo kamba, yes, ndo hizo, ndo hizo. Ndio hizo zinakatika mmoja baada ya mwingine. Ninaanza na wale wakuu kama walipokuwa wana wa Israel. Na wewe ni mkuu kwenye hicho unachokifanya. Na wewe ni mkuu. Lakini watu wameenda kwa waganga, watu wameenda kwa wachawi. Madhabahu za kwenu zimenyanyuka. Hizo madhabahu zilizonyanyuka zikahukumiwe, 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 zikahukumiwe. Yes, ni hiyo hukumu, ni hiyo hukumu, ni hiyo hukumu, ni hiyo hukumu inapita, ni hiyo hukumu inapita. Wewe nyosha mikono yako juu. Something is happening. Something is happening. Ninaona hizo madhabahu zinahukumiwa kwa sababu hazina uhalali tena. Ule uhalali unaondoka. Ni kweli walichinja mbuzi, walichinja kondoo, lakini damu ya Yesu, damu ya Yesu imeondoa uhalali, imeondoa uhalali. Rapapapapa rekataze rapapa. Yes, hizo madhabahu hazina uhalali, hazina uhalali, hazina uhalali. Yes. Ninaona kuna watu, kwa sababu ninaona mikono ya watu, alafu naona kuna kamba zimefungwa kwenye mikono. Roho Mtakatifu anasema kuna watu wana uweza mkubwa sana kwenye uchumi. Kuna watu wana uweza mkubwa sana kwenye uchumi, lakini madhabahu za kwao zimekataa. Zimekataa usipite kwenye hiyo barabara. Mungu amekuandikia makuu kwenye uchumi, lakini madhabahu za kwao zimekataa. Where are those people? Wale magiant wanaotaka kubadilisha destiny ya familia zao, wanaotaka kubadilisha historia zao. Where are they? Where are they? Wewe madhabahu, wewe madhabahu ya giza, wewe madhabahu ya giza, leave my people now, leave them now. Wachia watu, wachia watu, wachia watu, achia, achia watu. Ndio hiyo madhabahu inakuachia, hiyo madhabahu inaachia hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Ule uweza, ule uweza ulioko ndani yako unaachiliwa, ule uweza, ule uweza ulioko ndani yako unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Huo uweza, huo uweza, huo uweza unaachiwa. Ninaona kuna watu ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Mungu amewaita wamtumikie, lakini madhabahu za kwao zinakataa. Kuna wengine Mungu amewaita wawatumikie, amewaita awatumikie, amewaita wamtumikie, amewaita, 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 lakini madhabahu za kwao zinakataa. Kuna watu Mungu amewaita, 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 na kuna wengine Mungu amekuita as a kingdom financier, as a kingdom financier. Wewe utasimamisha kazi ya Bwana, utaisimamisha kazi ya Mungu. Where are those people? Wale walioshikiliwa na madhabahu za kwao, those kingdom financiers, those kingdom financiers, kingdom financiers, kingdom financiers. Lakini shetani anakutoa kwenye hiyo barabara, shetani anakutoa kwenye hiyo barabara, shetani anakutoa hiyo madhabahu ya kutoa, hiyo madhabahu inakutoa. Those kingdom financiers wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe sasa. Yes, huo moto wa Roho Mtakatifu unapita, bado, bado, bado unapita, unapita. Something is happening. Rapakore de broteza, rapapateze kripatoa. Those kingdom financiers, those kingdom financiers, wale watu ambao uchumi wao utasimamisha kazi ya Mungu, wale watu ambao kwenye kitabu chao wameandikiwa kupitia matoleo yao wataisimamisha kazi ya Bwana. Lakini madhabahu ya kwenu imeshika wa uchumi, madhabahu ya kwenu imeshika wa uchumi. Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Tamani unyanyue mikono yako juu zaidi. Sema asante Yesu. Asante Yesu kwa kuwa jioni ya leo kila madhabahu za giza, kila madhabahu ya kiganga na ya kichawi iliyokuwa inanitoa Nje ya kusudi langu, nje ya lile kusudi uliloniitia. Asante kwa kuwa kuanzia leo wameniachia, wameniachia. Na mimi Mungu ninakukabidhi vyote ninavyovifanya, vyote ulivyoviweka chini yangu, katika jina lako, katika jina lako, nisikusahau, nisitoke chini ya uvuli wako, nisitoke chini ya uvuli wako. Biashara zangu, kazi za mikono yangu, chochote ulichokiweka ndani yangu kisitoke nje ya uvuli wako, kisitoke nje ya uvuli wako. Asante Yesu, kwa kuwa kuanzia leo nitakiishi kile kitabu changu. Shetani hata nitoa kwenye lile kusudi ulilonitia, hata nitoa kwenye lile kusudi ulilonitia, hata nitoa kwenye lile kusudi ulilonitia. Amen. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Makofi zaidi kwa Yesu.